Hii ni Duru ya Habari. Jopo la kutetea masuala ya ardhi za wakazi wa Kaunti ya Kwale limeitaka serikali ya Rais William Ruto kuharakisha hatua za kurejesha mashamba yote yanayodaiwa kunyakuliwa na mabwenyenye kwa wenyeji halali, ikisema mizozo ya ardhi inaendelea kuwa chanzo cha umasikini na migogoro katika kaunti hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa jopo hilo, Juma Amri, zaidi ya mashamba 16 yaliyoko Kaunti ya Kwale yanakumbwa na utata kutokana na ukosefu wa hatimiliki, unyakuzi wa ardhi za wananchi na ucheleweshaji wa utatuzi wa migogoro ya ardhi. Katika mkutano uliofanyika eneo la Denyenye, jopo hilo pia limetaka mashamba yaliyomaliza muda wa ukodishaji kurejeshwa kwa wenyeji, hususan wakazi wanaoishi kama maskwota kwa ardhi hizo kwa muda mrefu. Wakazi wa kaunti hiyo wamewalaumu viongozi wa Kwale kwa kile walichokitaja kuwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti za kushughulikia mizozo ya ardhi ambayo inaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo.
Haya maswala sio kuwa viongozi hawajui, wanajua. Kila siku tunaenda kwa viongozi, lakini hawataki kushughulika, kana kwamba wao wako pamoja na mabwenyenye. Ndio tumechukua hatua hii, tujaribu kuona serikali itatusaidia vipi.
Ardhi zenye utata, tuna ardhi ya kwanza ambayo ni ardhi ya Bamburi, kuna block 1, 2, 3 and 4. Yote hiyo ni ardhi ya watu wetu, lakini waliichukua. Ardhi ya pili ambayo tuitaka ni shamba la kwa Mukhani, ambayo ni shamba kila kitu limeisha, lizi imeisha, hata watu, kuna watu wanalima pale, kuna watu wamejenga nyumba zao pale. Tunataka wapimiwe lile shamba warudishiwe wenyewe.
Kuna malalamiko kuhusiana na kipande cha ardhi kilichopewa lease watu wa Bamburi. Lease ilitolewa, iliisha 2013, lakini all of a sudden tukapata imekuwa renewed for 50 years bila ya public participation.
Sasa alikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais ili jambo alitilie mkazo ndani ya Kwale County, tupate mashamba yetu, tuweze kama sisi kina mama kujimiliki kwa hali na mali. Mheshimiwa Rais, kiukweli sisi tunahesabu hatu.
Serikali yataka itupatie ardhi zetu ambazo zimeporwa na kupitia, si kupitia kwa wabunge. Kamati hizi za jopo ndizo zihusike, kwa sababu wabunge wana self interest, lakini kamati hizi za jopo zinawajumuisha walengwa wote.